Kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo kupata nafasi hii kuungana na Watanzania wenzangu juu ya kuzungumzia mustakabali mzima wa hali ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Umeniambia mimi nizungumzie kuhusiana na mchango wa vyama vya siasa katika kulinda amani ya nchi na vipi viongozi wa vyama vya siasa katika kulinda na kusimamia serikali ya umoja wa kitaifa. Ni kweli, kwanza nizungumze swala zima wajibu wa vyama vya siasa. Wajibu wa vyama vya siasa kwa mujibu wa wataalamu tofauti, wa mwanasiasa yoyote au chama cha siasa yupo katika harakati za kukamata dola ya nchi. Hilo lazima kila mtu afahamu hilo, kwa sababu ili chama cha siasa kiwe imara kinahakikisha kwamba kinakuwa na wabunge, wawakilishi na hata nafasi ya urais na madiwani, katika kuhakikisha kwamba kinashika hatamu kuwaletea wananchi wa Zanzibar au wa Tanzania maendeleo. Sasa mchango wa vyama vya siasa katika kulinda amani, hii ni wigo mpana sana. Kila mwanasiasa ana wajibu wa kuhakikisha kwamba amani iliyoko nchini inatamalaki. Na mfano wa hayo tumemwona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi mara tu baada ya kuingia madarakani, tumeona katika chaguzi nyingi katika utawala wa marais waliopita, awamu hii, awamu ya 8 ni awamu ya kupigiwa mfano. Tena ninazungumza awamu ya kupigiwa mfano kwa sababu tangu Mheshimiwa Rais aapishwe Zanzibar hatujasikia mabomu, hatujasikia wananchi kukamatwa, hatujasikia viongozi wa vyama vya siasa kukamatwa, hatujasikia uvunjifu wa amani. Hii inaonyesha dhahiri kwamba yeye kama rais akitokea chama cha CCM ametimiza wajibu wake katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa na amani. Sasa huu ni mfano hai wa kuigwa kwa wanasiasa tuliobaki, kwamba kiongozi wa siasa ana wajibu wa kuhakikisha kwamba amani ya nchi iliyokuwepo, si Zanzibar tu na Tanzania kwa ujumla, inakuwa ni amani ya kudumu, na kila mwanasiasa na kila kiongozi wa siasa ahakikishe kwamba ana wajibu kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba anailinda amani iliyokuwepo. Kwa maneno hayo niliyozungumza, hii inaonyesha kwamba mchango mkubwa wa wanasiasa ni kuhakikisha kwamba anahubiri amani ya nchi, kana kwamba amani hii ni ya kwake yeye, amani hii ni ya familia yake, amani hii ni ya Wazanzibari sote, amani hii ni ya Watanzania. Kwa hivyo mchango mkubwa wa wanasiasa kwanza kuhakikisha amani hii inatamalaki Zanzibar. Bila ya amani Zanzibar hakuna maendeleo. Nimemsikia Mheshimiwa Juma Ali Khatibu akizungumza, kazungumza mambo mengi. Nimemsikia babangu Mheshimiwa Meza aliyoyazungumza. Ukweli ni kwamba kayazungumza kwa kadri yeye alipokuwa katika kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais Zanzibar. Mheshimiwa Juma Ali Khatibu amezungumza na yeye kwa mujibu wa yeye wapi alipo. Kwa sababu tujue kwamba Mheshimiwa Juma Ali Khatibu ni kutoka chama cha ADA TADEA, lakini yupo katika baraza la wawakilishi, na hii ni matakwa ya Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Juma Ali Khatibu kuingia katika baraza la wawakilishi katika vyama vya upinzani, vyama vya siasa vya upinzani. Kwa sababu hii sasa inaonyesha wazi kwamba wajibu wa Mheshimiwa Rais kama rais wa Zanzibar, lakini vile vile ni kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Yeye kama rais, kupitia kwa urais wake, kupitia kwa wanasiasa wake, anahakikisha kwamba Zanzibar hii inakuwa na amani, Zanzibar hii inakuwa salama, Wazanzibari wanapata nafasi ya kufanya harakati zao za kuhakikisha kwamba wanatafuta riziki ya kuendesha familia zao. Kwa hivyo mimi niwaombe tu wanasiasa, kwanza tujijue sisi ni nani na tujijue tuna makundi gani ambayo yanatufuata nyuma yetu. Wanasiasa wana makundi makubwa ya kijamii ambayo wanayaongoza. Mfano, kuna vyama vya siasa 19 Tanzania ambavyo vina usajili wa kudumu. Kwa hivyo tutizame sasa vyama hivi vina wafuasi wangapi ambavyo vinawafuata. Vyama hivi endapo utatoa kauli yoyote ya kuhatarisha amani ya nchi hii, basi kuna kundi ambalo halisikii lolote.
Kuna kundi ambalo wao wanasubiria tu waambiwe fanya, wanafanya. Kwa hivyo lazima tutumie ndimi zetu kama wanasiasa kuhakikisha kwamba tuna washawishi wanachama wetu na wafuasi wetu kuleta mustakabali mwema wa Zanzibar hii. Tutumie ndimi zetu kuhakikisha kwamba hatuwashawishi Wazanzibari kuingia mitaani kuchafua amani ya nchi iliyokuwepo. Kwa hivyo niwaombe tu Wazanzibari wenzangu, niwaombe wanasiasa wenzangu, makatibu wakuu, wenye viti, tuhakikishe kwamba tunailinda amani ya nchi iliyokuwepo. Amani hii ikiondoka, ndugu zanguni, hakuna Mzanzibari ambaye hatoathirika wakati amani itaparaganyika. Tutizame, kumbukumbu zipo. Viongozi waliopita awamu 7 zimepita. Awamu hizi kila awamu iliyopita ina changamoto zake na tumeziona. Kila baada tukiingia katika awamu mpya, changamoto zinakuwepo za uvunjifu wa amani kama wenzetu walivyozungumza. Mheshimiwa Meza kazungumza vizuri sana. Mheshimiwa Juma Ali Hatibu kazungumza vizuri sana. Kwa hivyo mimi niwaombe tu wanasiasa wenzangu, lazima tuhakikishe kwamba amani ya nchi hii tunalinda kwa gharama yoyote, na kila mwanasiasa asiwe na imani na kiongozi yoyote wa kisiasa ambaye anahatarisha amani ya nchi hii. Lakini tukizungumza vipi viongozi wa vyama vya siasa kulinda na kusimamia serikali ya umoja wa kitaifa, ni hili sasa ni swala muhimu sana. Zanzibar inaongozwa na siasa, Zanzibar inaongozwa na serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ndiyo iliyokuwa madarakani. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar lazima tumpongeze. Yeye amekuwa ni muumini wa kuhakikisha kwamba serikali hii ya umoja wa kitaifa inaendelea kuwatawala Wazanzibari. Na hii imeonyesha dhahiri shahiri pale alipomwapisha marehemu Maalim Seif, Maalim Seif akafariki, lakini vile vile akamwapisha Mheshimiwa Makamu wa Kwanza alikuwa sasa madarakani. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Rais ana ule shauku ya kuona kwamba serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar inaendelea. Tumeona juzi tu vyama 9 vya siasa Zanzibar tulikwenda kutoa kauli, na mimi pia nilikuwa bahati nzuri, tumekwenda kutoa kauli kwa baada tu ya kusikia kuna chokochoko ambazo chama cha ACT Wazalendo wanataka kuziendesha Zanzibar. Pamoja na kwamba jana tumeona klipu ya Mheshimiwa Zitto Kabwe anakanusha kwamba vyama 9 vya siasa Zanzibar wanapotosha jamii kutafsiri kile ambacho walikitoa. Ukweli ni kwamba sisi ni Wazanzibari, na Wazanzibari sisi ni Waswahili wahadimu wa Zanzibar. Unapotoa kauli yoyote, Wazanzibari na wananchi wote wanaitafsiri kauli ambayo umetoa. Kwa hivyo si busara kwa chama cha ACT Wazalendo kutishia na kumchezea rais. Mheshimiwa Meza kazungumza vizuri sana. Mheshimiwa Rais ni taasisi. Kwa hivyo na sisi kama vyama vya siasa tuna wajibu wa kuilinda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo sasa hivi ACT Wazalendo wao wamo madarakani. ACT Wazalendo wana makamu wa kwanza rais. ACT Wazalendo wana waziri wa afya. ACT Wazalendo wana waziri wa biashara. ACT Wazalendo hao hao wana wabunge. ACT Wazalendo wana wawakilishi. Kwa hivyo ni wao wanatakiwa watumie wajibu wao kwanza kusaidia Mheshimiwa Rais katika kuendeleza maisha bora kwa Wazanzibari. Pia wao wana forum nzuri ya kumshawishi, ya kumshauri Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo vitendo vya kutumia vyombo vya habari, vitendo vya kutumia majukwaa kuzungumzia tofauti na Wazanzibari wanayotaka. Halafu leo hii baada tu wa kuona kwamba vyama 9 wamekwenda kutoa kauli zao juu ya wao kauli yao, hivi sasa hivi wanasema kwamba wao manake sisi tulikuwa hatuna tafsiri hiyo. Tutizame. Tumesikia wao wana lengo la kuivunja serikali ya umoja wa kitaifa, na lengo hilo kweli lipo, na kama lipo, kwa nini wanazungumza hivyo? Wajue kwamba hii serikali ya umoja wa kitaifa kwanza waone kwamba wao sio walioianza, walikuwepo CUF. CUF ndio walikuwa wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na CCM. CUF wameondoka madarakani, wako wao ACT Wazalendo. Wajue kwamba serikali hii ya umoja wa kitaifa sio mamlaka yao.
Serikali hii ya umoja wa kitaifa wao hawajazaliwa nao. Kuna usemi mmoja wa Kipemba unazungumza kwamba apewae akaringa hujataka akazinga. Usemi huu wa ndugu zangu wa Kipemba wanaozungumza sana, apewae akaringa hujataka akazinga, kwa sababu sasa hivi wao wamo ndani ya madaraka, wanachezea madaraka haya, wanamchezea Mheshimiwa Rais, wanawachezea Wazanzibari, lakini wajue nafasi hii wao ndio wanayo, lakini nafasi hii walikuwa nayo chama cha CUF, na wao wajue kwamba nafasi hii walikuwa nayo wanaichezea, lakini chama changu chama cha Demokrasia Makini tunaizingia na sisi tunaitaka nafasi kama hii. Kwa hivyo wajue kwamba nafasi hii ikiwaponyoka watakuja kuitafuta, ndio watakuja kuitafuta na watakuja hawaji kuipata. Kwa hivyo mimi nizungumze kwa uwazi kabisa, Zanzibar, kila mwananchi wa Zanzibar, kila mwanasiasa wa Zanzibar, tunataka serikali ya umoja wa kitaifa, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kama zangu alivyozungumza. Mheshimiwa Rais yeye ndiye jemedari wa kuhakikisha kwamba serikali ya umoja wa kitaifa inatamalaki Zanzibar kwa kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo. Sasa wao ACT Wazalendo katika nafasi walizokuwa nazo, kama hawatozitendea haki katika kuwaletea maendeleo Wazanzibari, wajue kwamba Wazanzibari wanasikia, Wazanzibari wanaona. Itafika wakati Wazanzibari, sisi Wazanzibari tutawakataa. Na niwaombe Wazanzibari kupitia hili, ni lazima tuwe makini Wazanzibari kuhakikisha kwamba yeyote yule anayechezea chezea mamlaka ya serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, tumlaani. Tumlaani kwa kuhakikisha kwamba anaondoka madarakani, kwa sababu hatuko tayari kuona kwamba Wazanzibari amani hilo kuwepo. Wazanzibari sasa wanataka maendeleo, Wazanzibari tumetulia, anayechezea chezea amani hii. Kwa hivyo mimi niwaombe viongozi wa vyama vya siasa, hali ya Zanzibar iliyokuwepo Zanzibar, tushirikiane kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanapata maendeleo, na yeyote yule ambaye anachezea, kama nilivyozungumza mwanzo, ni lazima tumkatae kwa njia zozote zile. Na kupitia hili pia niwaombe, nimwombe sana Mheshimiwa Rais asichezewe. Najua Mheshimiwa Rais, rais wetu ni mtulivu. Mheshimiwa Rais wetu ni msikivu. Mheshimiwa Rais wetu ana mpaka kutunyenyekea sisi wanasiasa. Lakini sasa fursa hii jamani, ndugu zangu wanasiasa, tusiichezee kwamba umepewa simba, simba amelala, unamchezea sharubu, hivi unataka nini? Akitoa makucha utasema nini? Umekaa naye kwa amani, basi tufanye naye kazi. Mheshimiwa Rais ukweli ni kwamba anafanya kazi vizuri, anashirikiana na Wazanzibari, anashirikiana na wanasiasa. Kwa hivyo mimi niombe Wazanzibari wenzangu na hasa wanasiasa, tuondoshe hii fitna ambayo tunatapakaa kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar tunaunganisha Wazanzibari, tunajiunganisha na sisi wanasiasa ili kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo Zanzibar. Wito kwa wananchi wa Zanzibar juu ya hatua stahiki dhidi ya kauli za wanasiasa. Mimi niwaombe Wazanzibari, mwanasiasa yeyote mwenye kauli yeyote ya kufitinisha Wazanzibari, imefika wakati sasa tusimunge mkono. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata hivi vyama ambavyo havina dhamira njema kwa Wazanzibari, tuna vyama 19. Si dhambi chama kimoja au vyama viwili, vyama vitatu tukavikataa, si dhambi. Ili mradi tuone kwamba je, vyama hivi vina maslahi gani na Wazanzibari? Je, vyama hivi vina wigo gani ya kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inatamalaki? Kwa hivyo niwaombe Wazanzibari sote kwa umoja wetu tushirikiane kuhakikisha kwamba Zanzibar hii inaendelea kuwa na amani. Tushirikiane Wazanzibari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kuona kwamba yale maendeleo ambayo anatarajia kuwaletea Wazanzibari tunamsaidia. Tushirikiane wanasiasa kuhakikisha kwamba kwanza tunaunga mkono serikali, lakini vile vile tunahamasisha wananchi wa Zanzibar katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wito wangu kwa Wazanzibari, tusikubali kuyumbishwa.
Zanzibar sasa hivi imekuwa Zanzibar ni njema. Zanzibar imekuwa sasa hivi Zanzibar ina amani. Tuhakikishe kwamba tunaungana kwa umoja wetu Wazanzibari wa visiwa vya Unguja na Pemba, tushirikiane, tusikubali kuyumbishwa. Mimi niunge mkono hilo. Na mimi kama Demokrasia Makini, mimi niseme wazi kwamba niko tayari usiku na mchana kumsaidia Mheshimiwa Rais kama wenzangu walivyosema, na niko tayari kusema lolote, na niko tayari